Moscow imeuponda mpango wa ushindi wa hoja 8 wa Rais Volodymyr Zelensky ambao umepewa sifa na ikisema kwamba si kitu kingine isipokuwa mpango wa matatizo ya Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema katika taarifa yake. Jumatano, rais huyo wa Ukraine alieleza pendekezo lake wakati wa kikao maalumu cha bunge. Zelensky alieleza hoja 5 zikiwemo mwaliko haraka wa kujiunga na NATO, ruhusa ya kutumia silaha za masafa marefu za magharibi kushambulia maeneo ya ndani ya Urusi na kuendelea kwa uvamizi katika ardhi ya nchi jirani. Hoja nyingine 3 zimewekwa siri, lakini alisema ataziwasilisha kwa washirika wake wa magharibi. Zakharova alijibu hoja 5 za mpango wa Zelensky kwenye mkutano na waandishi wa habari, akiziita mkusanyiko wa kauli zisizoeleweka na povu la damu kwenye midomo ya muuaji mfuasi wa neo-Nazi. Akitoa maoni kuhusu msukosuko wa Kiev kuhusu kuingizwa katika NATO, alidai kuwa sehemu pekee ambayo magharibi inamuona Ukraine katika usanifu wa usalama ni kwenye jeneza na raia wa Ukraine kwenye makaburi. Ndiyo sababu walimleta mchekeshaji huyu madarakani, ambaye alipaswa kuiangamiza Ukraine kama taifa na kuua idadi kubwa zaidi ya wa Ukraine iwezekanavyo, Zakharova alisema. Pia alihoji nia ya Zelensky ya kuimarisha ulinzi wa Ukraine kwa operesheni zilizolengwa katika maeneo maalumu. Msemaji huyo aliuliza kwa nini kiongozi huyo wa Ukraine aliepuka kutaja maeneo hayo na kusema kuwa Kiev imekuwa ikisukuma wanachama wa NATO kuelekea mzozo wa moja kwa moja na Urusi kwa kusisitiza kupata ruhusa ya kutumia silaha za masafa marefu ndani ya ardhi ya Urusi. Kwa ujumla, hoja zote hizo na vipengele vya siri sio mpango wa ushindi wa Zelensky. Huu ni mpango wa matatizo ya Ukraine na watu wa Ukraine, Zakharova alihitimisha, akiongeza kuwa mpango huo umelenga kugushi pesa nyingine na kuonesha uwezo wa kigaidi wa Kiev. Leo Zelensky amethibitisha kwa kila mtu kuwa anawachukia wa Ukraine kiasi kwamba inaweza kufafanuliwa kama Ukrainophobia, Zakharova alimalizia. Wakati huo huo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alijibu mpango huo wa Zelensky kwa kuuita kama ramani ya kuendeleza mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Alisisitiza kuwa njia pekee ya kufikia amani ni kwa kiongozi wa Ukraine kuzinduka na kutafakari kuhusu sababu zilizochangia mzozo huo wa Ukraine. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.